Karibu tena mtazamaji. Kampuni ya Royal Media Services kwa ushirikiano na kampuni ya Joy Millers na Pepsi imetua katika ukanda wa Rift Valley kwa msururu wa mikutano na mashabiki wake katika sehemu hiyo. Leo shamrashamra iko katika sehemu la soko la West Market huko Eldoret, ambapo wakazi watapata fursa ya kukutana na watangazaji wa Radio Citizen na fursa ya kipekee ya kuona utamu wa unga wa ngano wa Raha Premium na ugali wa Kavagara. Mwandishi wetu Stephen Shitera ana maelezo zaidi.
Bila shaka kwa mara nyingine tena kampuni ya Royal Media Services imetua mashinani hii leo, imetua katika soko la West jijini Eldoret kwa madhumuni ya kuweza kueneza ujumbe wa lishe bora. Na kampuni ya Royal Media Services imeshirikiana na kampuni ya Joy Millers, watengenezaji wa unga wa Kavagara na unga wa Raha Premium ambao ni unga wa ngano. Na bila shaka sina haja kutumia mate na wino upo, nitaongea na msimamizi wa Joy Millers atueleze tu labda mbona tumefika Eldoret siku hii ya leo.
Okay, kwa majina naitwa Robert Makothe ama Sales Manager Joy Millers Limited, watengenezaji wa unga maarufu kama Kavagara, lakini inajulikana kama Raha Premium. Kuna Raha Premium ya ngano, kuna Joy Max Mwivo bado ya ugali. Sisi tumetembea hapa West Eldoret sababu tungetaka kujumuika na wale ambao wanatumia bidhaa zetu, tukisema kwamba tukiangalia data yetu tunaona ile mauzo tunapeleka upande huu inaongezeka kila siku, kila mwezi. So tumekuja kuambia ni asanti na kuhakikishia kwamba quality, sababu ndio inatupeleka mbele kila wakati. Quality tuta maintain, tutawatengenezea kitu mzuri, kitu ambacho hata wakikula wanapenda. Na ndio maana walisema hata kama sio Kavagara wacha kiumane. Na sisi tunataka kuambia mtindo ni huo huo, sisi tutahakikisha hiyo ndio itakuwa ni slogan. Asante.
Bila shaka kwa wateja tu ambao wanatumia unga huo wa Kavagara, tuweze kuongea na mmoja hapa, tueleze kwa majina, na nikikuangalia kweli umekula ukashiba, tueleze unaongelelea vipi unga huu wa Kavagara na unga wa Raha Premium.
Kwa majina naitwa Gideon, mkazi wa Eldoret. Hapa ni nyumbani. Hapa ndipo tumezaliwa, kwa hivyo nashukuru Mungu kwa sababu ya Royal Media Services. Unga wa Kavagara na unga wao wa chapati ni unga mzuri sana. Sisi ndio wakazi ambao tunakuza mahindi kwa wingi, na pia tunashukuru Mungu kwa sababu wameenda wametutengenezea unga mzuri kupitia products zao. Tumekula ugali wao, tumetumia chapati zao, ni nzuri.
Bila shaka tukiongelelea Pepsi, tuko na msimamizi wa mauzo katika ukanda huu, anasimamia Pepsi. Atueleze tu labda Pepsi imekuja kwa kishindo kweli, tueleze tu mnalenga vipi hapa Eldoret?
Asante. Kwa majina naitwa Simon. With my primary role in this region is to ensure availability of the brands, of our Pepsi brands. So you have a portfolio of brands. You have the Pepsi, Mountain Dew, 7 Up, and you also have an energy drink called Sting Energy Drink. So we are privileged to have Royal Media as our partner, because today we have the privilege of consumers interacting with our brands in Eldoret region. And in this region, we also insisting and communicating. We have a UTC campaign. We have a Under the Crown campaign that's ongoing, where every participant, every bottle of Pepsi, Mirinda, and our brands, everybody stands to be a winner. So we also insist, communicating to the young people around Eldoret. We need more partners. We need more partners. So you are calling up upon the young people, anybody who earns to be their own boss. So you have opportunities where we call upon people to be distributors and stockists. So thank you so much, Royal Media, for having us as a partner with Pepsi.
Ukiongelelea Royal Media na mkuu wa Radio Citizen aweze tu kutueleza ushirikiano huu labda unazaa matunda ama vipi?
Shitana, nitasema kuwa ni ushirikiano mkubwa sana kwa sababu kwa mara nyingi ni kitambo sana tuje hapa mjini Eldoret, na sasa hivi safari hii yetu ambayo imekuwa na shughuli nyingi imefanikishwa of course na hawa wateja wetu ambao pia ni washiriki wetu wakuu kama vile Joy Millers ambao ni watengenezaji wa unga wa Kavagara na Raha Premium Ngano, na vile vile kampuni kubwa ya Pepsi ambao ni watengenezaji wa soda ya Pepsi, Mirinda, 7 Up na zingine nyingi ndugu yangu, na vile vile kampuni ya S3 Education ambao pia wako.
Hapa kuweza kuwajulisha wazazi wengi na wanafunzi wale ambao wangependa kwenda kusoma nje Marekani, bara Europa na sehemu zingine, umuhimu wa kuwapeleka watoto wao nje kupata elimu bora, ndugu yangu. Na ushirikiano huu na wateja wetu of course umetufanikisha na kutupatia hata hiyo mafuta ya zaidi ya kuja hata ndani kuwajua zaidi na kutangamana zaidi na wasikilizaji wetu ambao mara kwa mara wanatusikiza na hatujaonana nao hapa kwa hapa, na pia kupatana nao na kutangamana nao na kupata burudani pamoja. So leo hii tuko Eldoret, and let me tell you, tuko Eldoret for the next 3 days. Leo tuko na mseto mashinani, ambapo mseto itakuwa hapa live. Mzazi William T Mlezi atapata kuwapatia vijana nafasi ya kutoa talanta zao, kuweza kuonyesha wazi kama mtu labda ni rapa, mtu maybe ni mwimbaji, mtu maybe ni mwigizaji. Vijana wote watapata nafasi kuwa kwenye live, kwenye mseto live Radio Citizen, chemichemi ya kweli. Kesho pia kumbuka tuko pale Eldoret, Moi Eldoret Kesses, I mean, Kesses pale ambapo vijana tuko na campus tour. Of course kwa hisani kubwa ya wateja wetu. Wako pale kuweza kupata burudani kubwa. Tuko na wasanii wakubwa tumetembea nao, watangazaji wakubwa kama vile Willy Tuva, tuko na Salim Mbeyu ambaye leo hii asubuhi alikuwa na Pambazuka live hapa mjini Eldoret. Tuko na Flash the DJ, Munai Generali. So tuko hapa kikosi nzima ambayo iko hapa kuhakikisha kuwa uhusiano wetu na wateja wetu unakuwa na kufana. Nazungumza wateja vile vile wale tumetembea na wao na pia wale ambao tumewapata kama wasikilizaji wetu hapa mjini Eldoret.
Bila shaka huyo ni mkuu wa kituo nambari 1 nchini Radio Citizen. Kumbuka vipindi hivi vimeweza kupeperushwa moja kwa moja kwa hisani ya wadhamini ambao wameweza kufanikisha shughuli hii. Na kutoka soko la West sina la ziada, kwako studio.
Tukirejea hapa studioni ni kwamba idara ya